Yes, anaita Minister of Internal Security Kindiki. Kindiki jana alienda Nyayo House. Sijui nani aliambia Nyayo House iko na wizi ya mapassport. Hii kitu ilianza kitambo, Kindiki. Watu mapassport yao umekaa huko mamwaka, wengine wako mwaka 2, wengine mwaka 1, wengine mwaka 3, wengine hata wamechoka. Hawa watu wa Nyayo House ambao wanatengeneza passport, hawa watu wanaangalia pesa, wanaangalia hela, hawaangalii haki wala waangalie madocument. Kama wewe ni Mkenya, wewe si Mkenya, document yako iko genuine or document yako ni fake. Hawa wanaangalia pesa, kwa sababu umeandika tribe ya wizi pale, sio lazima ufanye wizi. Nyayo House matribe moja huko ni wawizi na wanafanya wizi kila siku. Hawa nywele ngumu passport yao wanakaa huko sana. Hawa nywele yao imekarangwa, passport yao unatoka haraka. Hawa manywele yao umechomwa, passport yako unatoka haraka. Kwa sababu gani? Wanatoa hela ya kichenzi, wanatoa area ya kipuzi ya kupea hiyo passport yake itoke. Mtu akitaka passport yake imalize 5 days, anamwambia lete 200,000. Wengine wanatoa 200,000, au Wasomali wanatoa 200,000 wapate passport, wengine wanatoa 100,000 wapate passport, wengine wanatoa 50,000 wapate passport, wengine wanatoa 70,000 wapate passport, wengine wanatoa 40,000 wapate passport. Hakuna Msomali anatoa chini ya 50,000 apate passport haraka haraka. Wanatoa hivyo. Hiyo ndio umepea passport wengi imejaa huko Nyayo House. Hawa wengine ambao watoi kitu wanataka kutoa 2,000, 5,000, 500, 1,000, 200. Hapa passport yao imekwama kwa sababu hawatoi pesa. Wanakimbilia wale ambao wako na pesa, ambao hii hawa wanajiita nywele imechomwa, wao nywele imekarangwa, wao nywele choma hawa. Si nyinyi wanajiita nywele ngumu, hawa wanajiita nywele choma hawa. Unanipata? Hawa ndio wana deal nao kwa sababu gani? Hao ndio wanatoa passport, wanatoa nini? Pesa nyingi ili wapate passport. I am telling you the truth. Take it to the bank. Uliza watu. Msomali akitaka passport, yeye akitatoa pesa yake 200,000. Ametoa, wengine wanatoa, wengine wanataka itoke hata wiki moja. Wengine wanamwambia hana document yote, anamwambia lete nusu milioni, wanatoa. Wengine wanatoa milioni 1, wanatoa. Eh? Na wanatolewa document na wanapata passport. Hizo ndio vitu nafanyika. Sio mambo ya kwenda pale unajifanya una clean watu, unavuta watu kazi. Look the source first. Jua shida imeanza wapi. Kama unavuta kazi, vuta watu wote kazi, usiwache hata mtu mmoja, kwa sababu wote wameoza, wote ni dirty, wote ni rot maize, rot meat. Wavute wote kazi wote, kwa sababu wote ni wabaya, wote ni wabaya. Hiyo ndio kitu wanafanya. Wewe nakwambia Kindiki, kama hujui, nawaambia Wakenya wengine kama hujui, hii kazi ya broker ya passport nimefanya passport, kazi ya broker ya ID nimefanya, najua vile wanadili nayo. Kuna wengine hawana document, wazaliwa Kenya na wako na ID wamepewa, wanatoa pesa kama